Yes madam, huyu hapa anaitwa dada Irene. Alikuwa anafanya kazi ya Arusha. Alianza mkataba wake mwaka jana mwezi wa pili tarehe 15. Kwa hiyo alipaswa kumaliza mkataba wake tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini amekuja kituoni jana, ni jana?
Ni jana.
Akaulizwa pale nje kwamba mbona umekuja kituoni, halafu akasema kwamba amemaliza mkataba wake. Lakini kwanza amekuja na mkataba ambao uko edited, amebadilisha zile tarehe zetu pale. Ameziedit. Naomba mkataba wa dada. Ameziedit hizo tarehe. Kwa hiyo wakampokea na jana, kwa sababu ni siku iliyokuwa na shamra shamra za workshop na nini. Kwa hiyo leo ndo sasa nikapewa huo mkataba wake ili kwamba niupitie, nikapewa na situation yake. Kwa hiyo muda naupitia sasa ndo nikagundua kwamba kwa sababu mimi follow up ya mwisho nilifanya mimi. Niliongea na madamu wake akasema, "Ise nimekaa na dada yenu mwaka lakini nimechoka kuongea, yani ni mtu ambaye ninaongea kila siku namuelekeza vitu upya."
Mbona unasema ameedit wapi?
Ameedit hapo kwenye hizi tarehe. Hapa ni tarehe 15 mwezi wa pili 2025 iko sawa. Lakini hapo ukiangalia imeandikwa tarehe 15. Alafu hapa kwenye mwezi hii saba imeandikwa ni mpya kabisa, hii imeandikwa imefutwa, ilikuwa hapa ni mwezi wa pili imeandikwa mwezi wa saba. Alafu mwaka tena sijui sasa yeye mwenyewe alikuwa aelewe anachotakiwa kuedit akaandika 2025 again, lakini hapa ilikuwa ni sita. Ukiangalia vizuri utaiona ilifutwa ikaandikwa tano. Imefutwa na correction fluid. Kwa hiyo mkataba wake hapo nje ka edit. Kwa hiyo sasa natoka nje ndo nimeenda kufuatilia issue yake, namuuliza vipi, mbona mkataba wako umeeditiwa na ni kwa nini, nani ameedit hapa? Akasema hamna, mimi sijui, ndo mlinipa hivyo hivyo. Nikamwambia una uhakika? Anasema ndio. Nikamwambia kwa hiyo niambie imekuwaje, mbona umetoka kazini kabla ya muda? Kwa sababu mimi ndo niliongea na bosi wako mara ya mwisho. Japokuwa alisema kwamba ulikuwa unafanya vibaya sana, lakini umekaribia kumaliza mkataba, imekuwaje umekuja kabla ya hiyo tarehe 15 mwezi wa pili? Akaniambia bosi wangu amenivunjia mkataba na amefuata procedures zile za kunipa hela ya mwezi mmoja mbele, fidia yani. Nikamwambia una uhakika kwamba umelipwa fidia? Labda nimuulize tena hapa kwa mara nyingine kama yeye amelipwa fidia ya mwezi mwingine mbele 100,000 na bosi wake, alafu kabla hatujampigia bosi.
Lakini Mwanzo alisema amemaliza mkataba.
Mwanzo alisema amemaliza mkataba.
Alafu tena akageuza sasa kumbana kwamba mbona kama tarehe zimeeditiwa za mkataba, akasema amevunjiwa.
Akageuza kwamba
Kwa hiyo tayari kuna shida, kuna lugha mbili tofauti.
Ni hapo tayari tu
Kwa nini sasa unadanganya? Irene?
Sio kwamba nilidanganya.
Ulisema ukweli. Ulipokuja ukasema umemaliza mkataba, ulisema ukweli.
Kwenye ile kuongea nimemaliza mkataba ilitokana na siku ambazo zilikuwa zimebaki.
Siku zimebaki kivipi? Yaani jana umesema umemaliza mkataba. Leo umesema bosi wako amekuvunjia mkataba. Sasa kipi chenye ukweli hapo? Mbona lugha mbili tofauti? Jana ulisema umemaliza mkataba?
Jana ndio nilisema.
Ulisema umemaliza mkataba.
Ndio.
Ulivyosema umemaliza mkataba walifanya process gani?
Kuna yule madam pale ndo alipokea naye mkataba wangu. Akaniuliza mbona siuelewi? Nikamwambia tutaeleweshana, ndo yeye ndo akaondoka.
Oh, tutaeleweshana. Kwa hiyo jana umekuta tuko kwenye workshop tunaekaeka kama ulivyoona, kwa hiyo hakukuwa na muda wa kueleweshana. Kwa hiyo issue yako haikufuatiliwa. Leo wameingia ofisini ndio sasa wameanza kuona tofauti. Leo wameona hii tofauti, kwanza mkataba umeeditiwa tarehe na ulivyoulizwa ukabana ukasema bosi amevunja mkataba. Kwa hiyo leo sio tena umemaliza. Leo ni kwamba bosi amevunja mkataba.
Kwa hilo madam la kubadilisha mkataba huo, mkataba sijui unasema umeeditiwa.
Ngoja kwanza mimi nijibu ninachokuuliza. Jana si ulisema umemaliza mkataba?
Ndio.
Akila huyu hapa anasema leo alivyokuuliza umemwambia sio hujamaliza, ila bosi amekuvunjia mkataba na akafuata taratibu zetu.
Ndio, ila aliniambia na sababu zake zingine hivyo.
Mbona sielewi, yani mbona unazunguka zunguka? Jibu maswali nayokuuliza. Jana ulisema umekubali hapa kwamba jana ulisema umemaliza mkataba.
Ndio.
Na ukaulizwa vipi, ukasema tutaeleweshana. Aliyekupokea naye akawa kama haelewi, lakini ukamwambiaje tutaeleweshana.
Ndio.
Sasa leo katika kueleweshana ofisini wanafuatilia taarifa zako vizuri, wajue wahakikishe kweli kama umemaliza mkataba ili uweze kupata stahiki zako pia za dhamana na vitu vingine.
Sawa.
Kwa sababu pia huko kituoni maana yake ni kama unakuja unataka kuendelea na kazi. Maana mtu aliyemaliza mkataba asiyetaka kuendelea na kazi harudiji hapa kwa ajili ya kukaa. Anakuja kuripoti na kuondoka. Wewe upo. Kwa hiyo maana yake kama upo tuna assume kwamba unataka kuendelea na mkataba. Ndio hivyo, nastaki kukusemea.
Ulivyomaliza, ulivyokuwa umekuja kituoni, ulikuja kwa dhumuni gani?
Nilipokuja kituoni ni maana sheria zinasema ukitoka kazini, ukitoka kwa bosi wako lazima upitie kwenye kampuni.
Kwa hiyo ulivyokuwa umekuja ndio nataka kujua dhamira yako ya kuja hapa ni nini?
Dhamira yangu ya kuja hapa,
Umekuja tu kuripoti au umekuja unataka kuendelea na mkataba au umekuja kwa ajili gani?
Hamna, nilikuja kuripoti.
Umekuja kuripoti ili uweze kuondoka.
Eh.
Okay. Sawa, katika kuripoti na ofisi ndio ilikuwa inafuatilia ikagundua kuna kitu hakiko sawa. Mkataba wako unaonyesha tarehe zimebadilishwa, ulifuta na ule wino wa kufutia, ukaandika tarehe zako mpya, na jana ukatudanganya kwamba umemaliza mkataba, lakini leo umemwambia Akila hujamaliza mkataba, ila bosi amevunja mkataba. Si umemwambia hivyo?
E, labda ndo mpigie bosi mumuulize.
Ah, kabla tutampigia, usio na wasiwasi, Ila nataka ulichokisema ofisini, ili hapa tujue nani ni nani, unaelewa eh?
Sawa.
Tujue kama wewe ndio mkweli au bosi wako ndio mkweli au sisi kama kituo ndio wa kweli, yani nani hapa muongo, nani mkweli, ndicho tunachokitafuta. Jana umesema umemaliza mkataba, leo umebanwa, umesema mkataba amevunja bosi. Ndio nataka kuconfirm, umesema bosi ndio amevunja mkataba?
E, bosi ndo amevunja mkataba kweli.
Na Alivyovunja mkataba amefuata utaratibu ule wa mkataba?
Ndio.
Amekulipa hela 100,000 ya mbele ambayo hujafanyia kazi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Amefanya hivyo.
Eh.
Sasa jana mbona umesema umemaliza mkataba?
Yaani si kwenye ile mtu ni sijui niseme kuongea naye sikuwa na muda mwingi.
Ukasema nimemaliza mkataba.
E, hata kama ningesema nimemaliza mkataba wakati sijamaliza ingejulikana pia.
Sasa kwa nini ulisema kwamba umemaliza mkataba? Kwa nini ulivyokuja tu usiseme bosi wangu kanivunjia mkataba? Yaani kwa nini ukaanza na stori za kwamba nimemaliza mkataba? Alafu huko ofisini sio wewe uliokuja kusema kwamba jamani, jana niliwaambia nimemaliza mkataba, lakini kwa sababu mambo yalikuwa mengi, nilikuwa busy, lakini ukweli ni huu kwamba bosi ndio kanivunjia mkataba. Kwa nini mpaka waangalie mkataba wako waone umefanyiwa umefutwa, umegushiwa tarehe, yani zile tarehe halisi zimefutwa zikawekwa tarehe zingine, ukaulizwa, ndio sasa unaanza kutoa maelezo mapya kwamba bosi ndio amevunja mkataba. Kwa nini umefanya hivyo?
Kwa hilo nimekosea kweli.
Kwa hilo umekosea, eh?
Ndio.
Haya, bosi wake anasemaje?
Hapa sasa. Bosi anashangaa kwanza 100,000 ipi ya mbele. Mimi tumsikie.
Ulishaongea naye?
Kidogo nikamwambia madam, naomba nikurudie.
Au ulianza kuongea naye?
Mm.
Kwa hiyo katika kuongea naye
Naongea naye namwambia madam, dada amefika kituoni, imekuwaje? Maana mara ya mwisho niliongea na wewe japokuwa ulikuwa una complain.
Hello? Be,
Nimekurudia tena madam.
Ndio.
Yes, tupo na dada hapa kwa sababu nilikuwa natamani azisikie hizo feedback ulizokuwa unazitoa. Lakini pia kuna kitu cha kuweka sawa kwa sababu na yeye anatoa taarifa zake, au tunataka tujue mkweli nani ameongea na yeye, na wewe pia tunataka tukusikie.
Ndio. Mimi sitaki hiyo dialogue za sijui Akila. Asante kwa hilo. Mimi wakati wowote anisikilize, wakati wowote nilikuwa nikiongea na wote wawili wafanyakazi wangu. Mama Frank yuko hapo na yeye yuko hapo, hana cha kujitetea.
Kwa hiyo kamaliza mkataba au bosi kavunja mkataba?
Mimi kila nyumba ina utaratibu wake. Mimi niko strict na uchafu.
Eh.
Irene alifanya kwanza kuoga, mimi kwa kulalamika. Irene, I came to learn vyakula sivyovitaka anavitrash kwenye tishu. Mimi ninakuwa nimelala, bibi anakuja kuwachukua watoto akawaoshe, kumbe anaenda kule anapo nani the other bedroom. Yeye ni mtu wa simu, watoto anaambia fanya hivi, fanya hivi. Hawezi kunipikia chai, hawezi kunifulia, hawezi kufua nguo za watoto mpaka nimfuatilie.
Okay.
Ana kiburi, ana kiburi. Kwa nini wasichana wanakuwa na kiburi?
Okay.
Hakuna siku Irene nimesema mbele ya mama Frank. Kwa hiyo mimi sina haja ya kudialogue naye.
Eh, sawa.
Sina haja.
Ah, ah, hauongei naye.
Ila nimemwambia hivi, nimemwambia, nimemwambia mimi sikusemei vibaya kule kwenye kampuni yako, utaenda watakupeleka mahali. Ninachotaka kuhakikishia, one, hatapata tajiri kama mimi.
Hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu, mimi na mic hapa.
Hakuna.
Madam,
Hataenda nyumba yenye mfanyakazi mwingine, alafu aache kiburi na matumizi ya yaani vitu vidogo vidogo hafanyi.
madam, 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 nimepokea simu yako.
Nimeshasikia na ninakata simu. Sitaki anything na Irene. Sitaki.
Madam,
nimechoka. Nimemlipa mwaka mzima. Nimemlipa mwaka mzima kwa kazi alikuwa haifanyi. Napiga kelele naye.
Madam, hauongei na Irene hapa, unaongea na Joyce Kiria. Hauongei na Irene.
Mwanangu, hujambo?
Si jambo.
Kweli?
Si jambo mama, shikamoo.
Marahaba. Merry Christmas and Happy New Year.
Na kwako pia jamani, nimesikitika, ninasikia unalalamika, nikasema hebu nipeni hiyo simu ya mteja wangu niongee naye kwanza, nimpe pole.
Kwanza nimeumia, Irene. Kumbuka mimi kila siku alikuwa akija hapa naambia ukifanya vibaya nitakurudisha. Joyce ni mwanangu, namfahamu.
Ndiyo mama, pole.
Lakini Mungu anitoe roho.
Sasa mbona umevumilia, mbona umevumilia muda wote huo?
Mimi mwanangu Joyce, msikilize. Mimi leo I made it even in my prayer.
Ndiyo mama.
Mimi leo ndio tarehe 1 ninaanza my new year. Kwa hiyo sikutaka kuanza my new year niko na Irene. Mtoto mdogo hana adabu. Hafuati maelekezo.
Hapana, haifai kabisa.
Anakuwa na kiburi.
Sasa mbona umekaa naye karibia mwaka mzima?
Alafu chakula changu mimi I live executive life Joyce, unanijua, uliniona. Ana trash chakula.
Anafanyaje? Anatupa?
Anakunja mchicha sijui na nini na vegetables nini kwenye tissue. Watoto wangu anawachukua chumbani saa 12, mimi nimelala. Nafikiri Irene hapa kwangu aseme siku ameenda chumbani kulala saa 4. Hapa kwangu by 8, 8:30 Irene yuko ndani. Ukishamaliza kazi, si wafanyakazi wawili. Na mimi mtu hafanyi kazi, hafanyi usafi, nitamfuatilia. Irene wamekaa kwangu mwezi mzima, ni wa kutokujua kuosha vyombo na kuvipangusa. Huyo Irene.
Sasa madam, mbona umevumilia muda wote?
Hapa nilipo nina nguo za hafui nguo zangu wala Sunday best za watoto Irene. Irene ni wa kurudisha mtoto wangu Saturday, Sunday, nguo za kushindia mpaka Thursday, mpaka nizione ndio azibadilishe. Irene huyu akatai. Haonyeshi, lakini vitu anavijua yeye mwenyewe anavyovifanya.
Sasa madam, mbona umevumilia?
Na mimi madam mwanangu, Mimi siwezi kuona mtu hakufanya kazi, hakufanya kitu nisimwambie.
Ndiyo mama.
Kwa sababu like yesterday hayupo hapa na this other maid hayupo, lakini nimeamka, nimesha jikoni hakuna chombo kichafu, watoto wameshakula breakfast nzuri, ninaandaa their homework, niingie jikoni kupika pilau langu la Jumapili. Nina wafanyakazi wawili, kila siku naongea. Why?
Sasa madam, kwa nini umevumilia mtu ambaye hakupi huduma nzuri na sisi tupo?
Unajua kwa nini Joyce? Kwa sababu nilisema kama Irene kwa umri wake hawezi, mimi I old lady 23 years, naweza miaka mingapi atawasikiliza nyinyi mko huko. Mimi nikaona yani kama na nikafikiri nitambadilisha, sikuweza kumbadilisha mpaka dakika ya mwisho hiyo.
Eh, tulitakiwa tukubadilishie.
Lakini mkimpeleka mahali pengine hakikisha mnamwasa hizo, aache kiburi, aache mchezo wa simu, aache hivyo. Siku nyingine amechukua trash akaziweka in the wrong ndoo. Nikaona hivi mimi nyumba yangu naifahamu, kwa sababu mimi sikai, muulize hata Irene, mimi ni mfanyakazi na Irene katika kitu Mungu amenipa najivuna nacho, nimevaa rozari. Mimi nina upendo sana na watu. Mimi nina hofu na Mungu. Mtu hawezi kusema nimemnyanyasa.
Sawa sawa mama.
Unanielewa? Sasa nimeingia jikoni, sinapenda kwenda jikoni, I have to do this and that. Jamani, mbona huku jikoni kuna inzi? Kuna kitu hakiko sawa. Jamani, oh, naambia mama Frank, humu ndani nikatoka nje. Nikakuta nje kwa balcony za kitchen wamejaa hivi. Hivi wanatoka wapi? Lazima huku kwenye makaro kuna uchafu. Unajua nimekuta Irene amefanya nini? Mimi nakula ugali mle ndani, mabaki ya samaki niliokuwa nimekula na other trash plus pati ya ugali ambao nimekuwa ametupa huyo Irene.
Aisee, sio vizuri kutupa chakula.
Hivyo vyakula vya ndani vina ndoo yake. Hiyo ndoo aliyoweka tunaweka vitu vya kumenya, vya matunda, vya ndizi, si ndio? Ambapo tutaenda kuvichimbia kwenye gadi. Yeye ameweka hapo. Unajua amesimama kwenye karo, unamwona huyo Irene amesimama kwenye karo. Nikamuita Mama Frank, hebu njoo. Kwani hii ndoo tunaweka makapi ya chakula, mabaki ya chakula? Hapana. Irene, unafahamu kwamba hii ndoo hatuweki makapu ya chakula, tunaweka vitu vya kuokota.
Unajua linaangaliaje kanikata jicho? Najua.
Akakukata jicho.
Akanikata, naongea nisikie. Najua.
Anakusikia. Yuko hapa anakusikia vizuri na tunatakaga wasikie huo ujeuri wao.
Mwanangu Irene, katika vitu sijawahi fanya na sitafanya ni kumslap mtoto wa mtu. I'll never do that.
Sawa sawa mama.
Never. Yani I'll never.
Sawa mama. Kwa hiyo sasa umemtoa kabla hajamaliza mkataba.
Akaniambia najua. Kumbe anafanya makusudi. Nimekaa naye mwaka mzima, ni kila siku nifuatilie vyombo, hawezi kuvikuta. Watoto wangu wanachukua hapa bedroom kwangu saa 12 kwenda kuwaosha, kumbe anaenda analala kwenye ni chumba cha my daughter the engineer, analala kwenye ule 6 by 6, anaangalia simu yake. Watoto wanamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Watoto
Kwa kweli mmepitia changamoto. Sasa mlitakiwa mtuambie mapema tuwabadilishie.
Eh?
Ungesema mapema mama, tatizo umesema wewe ni mtu mwenye upendo sana, una huruma na nini, ulimwona kama mjukuu wako ukaamua kukaa naye, lakini sisi ungeturipotia mapema ukatueleza hizi shida zake, tungekubadilishia binti mwingine. Kuna mabinti wengi tu wanaheshima, wanaishi vizuri na wanakaa na mabosi wao vizuri.
Mimi ninawaona na kila siku ninawaonyesha clip hao watoto nao wapromote.
Sasa hawa wenye tabia kama za Irene kwa kweli si hatuwataki, tunawakemea kama wabadiliki, tunaondoa kwenye mradi wetu, maana wanatuharibia sifa.
Kwa sababu anaharibu. Kwa mfano, anaharibu.
Kabisa mama, yaani wewe umevumilia bure. Ungetuambia mapema, si tu mimi ningekuletea binti mwingine, yani haraka sana, usipate hizo shida zote. Tunawafundisha ili waweze kuja huko wawe na
Yaani kwa kweli ama kama mnampeleka mahali pengine ni kwa huruma tu, lakini
Hapana, sasa sisi kwa feedback hizi mama hatupeleki mtu, yaani huwa tunapitisha ule msamaha wa Yesu kama yeye mwenyewe anasema sintarudia hizi tabia, na kweli tunafuatilia kwa karibu tuone hizo tabia harudii. Lakini kwa binti tu ambaye ametolewa sifa kama unazozitoa hapa, sisi huwa hatupendi tena kuendelea kufanya nao kazi, ila kuna wengine huwa wanaomba na wanaomba mbele ya jamii kabisa kwamba naombeni nisamee, sitarudia. Tunampa chance tuone kama ataweza kweli. Asipobadilika basi tunamuondoa. Kwa hiyo kwanza nasikia umemlipa hela zote za mwaka wakati mwaka hajamaliza. Huo ni wizi, hakutakiwa kuchukua hela ambayo hajaifanyia kazi, kwa sababu kwanza amekaa hapo kwa matatizo, yani amewapa stress muda wote ambao yuko hapo. Kwa hiyo alipokuwa anaondoka, basi usingemlipa hela ya ziada. Wewe sio kwamba umevunja mkataba. Kwa tabia hizi unazoripoti, yeye ndio amevunja mkataba na ulitakiwa uvunjike mapema kabisa toka alivyokuja hapo. Sasa nasikia umemlipa hela, umempa hela za eti umempa hela za fidia, ni kweli?
Ah, hela ya fidia mimi nimemlipa mpaka huu mwezi.
Ambao ameshafanyia kazi.
Eh, amefanyia kazi.
Kwa hiyo kuanzia tuseme hii Januari hii tulioanza Februari tarehe 1, maana kaja jana tarehe 1 mwezi wa pili hujamlipa.
Ah, sijamlipa na nilimwambia advance, nilimwambia ile tarehe 30. Unajua mimi by tarehe 29, 28 nakuwa nimeshalipa.
Ndio.
Kwa hiyo ile siku 28 nilimlipa, nikamwambia utaondoka kwa sababu I wanted to be new January, this is my new year. And ndani hii Joyce mwanangu, hebu soma Zaburi 143:10.
Ndio mama.
Leo ndio nimeisubmit as my guiding prayer.
Amina.
Sasa na mimi mwanangu, kwa heshima, unanajua, unaniheshimu, unanipenda, unanielewa, na nilipita kwako nikitokea Israeli.
Na nashangaa wewe umemvumiliaje huyu? Sema ndio hivyo, hayo mambo yenu ya hofu ya Mungu, mna saa nyingine mnabeba mizigo ambayo haibebeki. Unajua hata kama unamsaidia mtu lakini na yeye lazima ajisaidie. Hapa hawa mabinti tusipowafundisha heshima, adabu na kufanya kazi, hatuwasaidii. Yaani hatumsaidii kabisa. Wewe umekaa naye mwaka mzima, mtu ameshindwa kubadilika, yaani yeye mwenyewe huko anakokwenda dunia itamfundisha kabisa kabisa. Kama ni sadaka umeitoa.
Mimi Unajua huwa nawaambiaje? Ngoja niseme na yeye yupo.
Yupo hapa anakusikia.
Nawaambia kwanza, kabla sijaendelea, naomba uniwie radhi, unisamehe kwa kutokurejea, kwa sababu kwa mimi nakusumbua, unanifahamu mama msomi huyu ni msumbufu. Mwanangu, naomba radhi, naomba radhi, na mimi sijakata tamaa na wewe.
Sawa mama, karibu.
Sijakata.
Yaani na usivumilie tena.
Kitu ambacho huwa ninawaambia wasichana, nawaambia mbona mnaishi, anamsikiza Irene, ni baba yangu.
Ndiyo. Anakusikia vizuri.
Mbona mnaishi maisha ambayo hayapo? Kama maisha ya mtu kurelax tu, ashinde kwenye simu, ashinde kwenye nini, muda wote.
Muda wote Utakuwa mgeni wa nani?
Au hata mimi nishinde kanisani tu. Joyce, Mimi at 73, I have my three children.